Ili mpate kuwa na amani ndani yangu,
You may have peace. You may have peace.
mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu.
In this world,
Ulimwenguni mtapata dhiki,
you'll have troubles, but take heart, I have overcome the world.
ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu.
So, do you see the testimony that the Lord is giving to his disciples?
Unaona ushuhuda ambao Yesu alikuwa anapea wanafunzi wake,
Encouraging them as a role model
akiwatia moyo kama mfano mwema,
that the same troubles you are going to face,
ya kwamba shida hizo hizo ambao mnaenda kukumbana nazo,
or the imminent trouble that are about to take place in your life,
ama hizo shida ambao mnaenda kukumbana nazo kwa maisha yenu, nimekumbana nazo.
I have faced them. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he also continues saying that I declare to you that in this world I have faced many challenges and troubles.
Lakini akaendelea kwa kusema, na watangazieni katika hii dunia nimekumbana na changamoto mingi na shida mingi.
I see a place, I see a condition of troublesome that was inside the hearts of the disciples.
Ninaona mahali, ninaona hali, ninaona shida ya hali ya shida ambayo ilikuwa ndani ya mioyo ya wanafunzi.
It's like they had seen and witnessed
Ni kana kwamba walikuwa wameona na kushuhudia
the travail, the trouble that our Lord had suffered.
shida ambazo Mungu wetu Yesu aliweza kuteseka,
And they were as if, are we going to make it?
na walikuwa wanauliza, je, tutawezeshwa?
In this salvation, are we going to make it?
Je, tutawezeshwa katika huu wokovu?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But he assured them
Lakini akawahakikishia kwa kuambia ni kweli,
by telling them it is true. Because the Spirit of the Lord is the Spirit of truth.
kwa sababu Roho wa Mungu ni Roho wa kweli.
I'm telling you the truth.
Ninawaambieni kweli,
I'm telling you a naked truth.
nawaambieni hiyo ndio kweli.
That in this world, as long as you become a believer, believing in Christ, you'll face more troubles,
Katika hii dunia, mradi utafanyika kuamini, kumwamini Kristo, utakumbana na shida mingi, magonjwa,
sicknesses, despise,
kukataliwa,
being called all manner of name.
kuitwa kila aina ya majina.
Hallelujah.
Haleluya!
But after preparing them,
Lakini baada ya kuandaa, aliwahakikishia
he assured them, theirs is the kingdom of God.
kunao ufalme wa Mungu.
What was he trying to tell them?
Alikuwa anataka kuambia nini?
Matthew chapter 11, 12.
Mathayo 11:12,
That we may get to know
ili tuweze kujua
the trouble they were about to face.
shida ambazo walikuwa wakumbane nazo
What then were they supposed to do in order to overcome those challenges?
ili waweze kushinda hizo shida.
What are the word of the Lord says?
Neno la Mungu linasema namna gani?
The word of the Lord says,
Mathayo 11.
12, that from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been subjected into violence, and violent people have been reigning it.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka.
Are you hearing? Why was the Lord telling them?
Kwa nini Mungu alikuwa anawaambia?
Why, Bwana? Why was the Lord telling them that they need to get prepared?
Kwa nini Bwana alikuwa anawaambia wanafaa kujiandaa?
That they need to prepare.
Ya kwamba wanafaa kujiandaa.
They need to prepare mentally,
Wanafaa kujiandaa kimawazo, kimwili, kiroho.
physically, spiritually. The troubles
Taabu
that follow the believers.
ambao yanafuata waamini.
Why?
Kwa nini?
It is written in the book of Matthew chapter 11, 12,
Zimeandikwa kwa kitabu cha Mathayo 11:12.
that from the days of John the Baptist,
Tangu siku za Yohana Mbatizi
the kingdom of God suffers violence,
ufalme wa mbingu unachukuliwa cha nguvu,
and only the violent shall take it.
na ni wenye nguvu tu watauteka.
Si Wakristo wasiagi na mkate hapa. No.
Hapana,
It is not about those Christians who take milk.
sio Wakristo ambao ni wa maziwa.
They only know ni bembe, ni bembeleze, ni bembe. Nibembeleze, sijui hiyo wimbo inaendanga aje, najua tu ni bembeleze. They just know ni bembe, ni bembeleze. They want Jesus to